Askofu Bethuel Mlula wa Dayosisi ya Kiteto Kanisa Anglikana Tanzania ametoa wito walimu wa watoto wa shule ya Jumapili kupiga vita vitendo vya unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto ambao hawawezi kujitetea.
Kanisa Anglikana Tanzania tusiwe sehemu ya ukatili kwa watoto. Tukatae kupinga ukatili kwa watoto. Sababu ni jamii ambayo wanakatiliwa. Unajua, kama anavyosema wao wenyewe hawawezi kujitetea.
Askofu Mlula alitoa wito huo Julai 20 mwaka huu 2025 kwenye ibada ya kuhitimisha kozi maalum ya kuwajengea uwezo walimu wa watoto wa shule ya Jumapili na elimu ya Kikristo shuleni iliyoandaliwa na Idara ya Wanawake Kanisa Anglikana Tanzania na kufanyika Mtumba jijini Dodoma.
Maana mtoto anakuja kwenye Sunday school tayari yuko nyumbani ana ukatili mwingi kafanyiwa. Pengine ananyimwa chakula au anafanyiwa vibaya. Pengine amepitishwa katika mambo haya. Hawezi kuwa na nafasi ya kumwabudu Mungu.
Kasisi Canon Dr. George Tieno Lawi, katibu mkuu Kanisa Anglikana Tanzania, ameeleza kuwa kanisa linaona namna bora ya kuwa na kitabu kimoja cha mwongozo wa ibada za watoto kote nchini na kuandaa mpango wa kumpata mratibu wa watoto ngazi ya Kanisa Anglikana Tanzania.
Ili namna ambavyo watoto wanasali Dodoma ndio hiyo watoto wanavyosali Dar es Salaam, na ndio wanavyosali Mbeya, na ndivyo wanavyosali Kiteto na Biharamulo na Lake Rukwa na Western Tanganyika na Kagera na DDM pamoja na Tarime na kwingineko. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepiga hatua.
Lay Canon Margareth Ndonde Massawa, katibu wa idara ya wanawake Kanisa Anglikana Tanzania, ameeleza kuwa washiriki walifundishwa masomo tofauti ikiwemo mamlaka kuu ya Mungu, Final Authority, ujumbe wa wokovu, walimu wanaogusa maisha na kumwongoza mtoto kwa Mwokozi. Aidha, walifundishwa namna ya kufundisha mistari ya Biblia, kufundisha nyimbo, kulitawala darasa, somo la Biblia linalobadili maisha, kufundisha mwaliko, kumwelewa mtoto, kukaza maarifa, kutengeneza vielelezo, kuandaa moyo wa kufundisha, onesho la kikundi cha habari njema na tafrija ya Christmas. Jina langu ni Michael Luoga.